Hivi unafahamu nani ambaye aliweza kutengeneza jina la Tanzania, jina ambalo limekuwa likitumika kama taswira na picha ya nchi yetu, ambapo kila mmoja amekuwa akiita na kujisifia kila pembe ya dunia. Tanzania ni jina ambalo lilitengenezwa na kuundwa, huku majina mawili pia yalihusika. Info inasema hivi bana, mtu ambaye alihusika moja kwa moja kwa ajili ya kutengeneza jina la Tanzania ye bana Muhammad Ikabida bana, aliyebuni jina la Tanzania, of course ameweza kuifariki dunia akiwa na umri wa miaka 80 huko Birmingham, Uingereza, baada ya kuugua takriban miaka 10. Muhammad Ikabida alizaliwa Tanga Agosti 8 mwaka 1944 na kupata elimu ya msingi sekondari HH de Aga Khan, na baadaye mwaka 1964 alijiunga na shule ya sekondari Mzumbe, ambapo akiwa Mzumbe aliona tangazo la serikali katika gazeti la Le Standard liliwaomba watu washiriki katika kubuni jina jipya kwa ajili ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ilichukua herufi tatu kutoka jina la Tanganyika TANU, herufi tatu za jina la Zanzibar Zen, herufi ya kwanza la jina lake Ikabi na Imani, jina lake Kabi na Imani, herufi ya kwanza la dhehebu lake la Kiislamu la Alhamadi. Akaunga tan, akaunganisha zan, akaunganisha i na mwisho akamalizia na a, akapata jina Tanzania ambalo linatumika mpaka leo. Ikabi aliibuka mshindi na kupewa shilingi 200 na nishani iliyotolewa na waziri wa habari wakati huo Sheikh Idris Abdul Wakil. Kifo chake ni pigo kwa familia na taifa, lakini jina lake litaishi milele katika historia ya nchi. Je, ulikuwa unafahamu nani ambaye ameweza kutengeneza jina la Tanzania? Basi gari no gelere, nitakuletea baadaye info zaidi, information ambazo zinakuwa full kabisa kuhusiana na jina la Tanzania lilivyoweza kutengenezwa na moja ya manguli kutokea Tanzania ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Au sio? Mimi naitwa Chris.